إنما الأعمال بالنيات.
Naam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasomeka hapa kweli leo? Namba 3, fadluhu. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadluhu, ubora wake, ubora wa kuacha mtumwa. Tulikuwa tunazungumza darasa iliyopita, ndugu zangu, ubora wa kumwacha mtumwa yule ambaye yupo katika milki ya Muislamu, wewe kumwacha huru. Ndio kitu tulichozungumza huko nyuma. Al-itqu, kuacha huru, kuacha huru min afdali alqurbati, ni katika vile vitu vilivyo bora kabisa vya kujikurubisha, bora kabisa vya kujikurubisha. Kama kuna ibada za kujikurubisha ni kuacha huru. Wa ajalli wa afdal wa atyabu taati, na ni taa zilizo nzuri. Ajalli, afdal wa ajmalu, iliyo ni taa iliyo nzuri sana sana sana. Al-itqu min afdal al-a'mal al-qurbat, kuacha huru ni katika vitu ndugu zangu vilivyo bora zaidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunatakiwa ndugu zangu kujikurubisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali na kheri mbalimbali, kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujipendekeza, kujidhalilisha, kuonyesha hakuna yoyote wa kunyenyekewa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi hakuna raha mja anapojielekeza kwa Allah alafu anasikia kifua chake kinakunjuka kwa zile kheri anazofanya, au siku akifanya kheri, yani jioni ni kama ni zaidi ya mtu amepata faida ya mabilioni, anaposikia raha kwamba leo walillahi alhamdu, nimeswali swala zote kwa jamaa, alhamdu zote unasema leo kuanzia asubuhi mpaka jioni zote, walillahi alhamdu. Leo nimetoa sadaka kwa mtu mmoja au wawili, leo nimeswalia maiti, leo nimezika. Subhanallah. Yani unaionaje hii siku? Imekaaje hiyo siku? Swala tano kwa jamaa, umetoa sadaka, umesalia maiti, umefuata jeneza, umeenda kuzika jeneza, alafu jioni umekaa darasani. Mara yuka fi dhalika. Wallahi hakuna siku iliyo njema kama hiyo, hakuna siku iliyo bora kama hiyo kwako wewe, kwa sababu una salio la ajabu kabisa, una salio la ajabu ambalo unaondoka nalo, na huku ukimwambia Allahumma taqabbal, Allahumma taqabbal, Allahumma taqabbal, ewe Mwenyezi Mungu nikubalie, ewe Mwenyezi Mungu nikubalie, ewe Mwenyezi Mungu nikubalie. Sasa katika miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tujikurubishe navyo zaidi, itqu rakaba, kuacha huru, ilikuwa mpango hiyo na wakati huo ndugu zangu, lima jaa fi fadhli al-itq, kwa sababu ubora wa kuacha umekuja, wa kusisitiza kuacha watu wawe huru ili mtu afanye mambo yake au huru. Ule uhuru unapoona wewe ukinyimwa kwa muda tu, unapopata tabu, mtu tu kakukosesha raha, yani kakunyima amani. Je, mtu ambaye ni mtumwa, yeye ndio maisha yake, ana hali gani? Bila shaka hali ni mbaya. Sasa ikifika mahala ukamwacha huru, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema fakku raqaba, katika yale ambayo kama kuna mlima, kupanda mlima kuliko kuzito zaidi na kufika kwake kutoboa ule mlima ni wewe kuacha nini? Kuacha huru, kama ilivyokuja katika Qur'an, yani takhlisu shakhs, kumwacha huru. Khalas, yani kuwa mbali, yani kumpa uhuru mtu minariki, kutokana na utumwa, atoke kabisa, anatoka kwenye utumwa. Wakati warada dhalika, na imepokea hiyo fi ma'radhi bayani tariq. Ma'rad ni neno linaingia kama haithu na vitu vingine, yani ma'radhi tariq, yani sio muonekano wa njia, yani neno linalokuja kuboresha jumla za Kiarabu.
Fi ma'radi bayani tariki, wakati wa kubainisha nini? Njia, wakati wa kuibainisha njia, alati, njia ambayo fiha najati, ndio pale pana mtu kuokolewa na kunusuriwa na adhabu. An-najat wal khairu, na khairi liman salakaha, kwa mwenye kupita hiyo njia. Wal khairi, na khairi liman salakaha, kwa mwenye kupita. Ala wahiya itqu riqabi, ni mtu kufanya juhudi kuacha huru watumwa. Abu Bakar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu walikuwa wananunua watumwa na kuacha huru, kununua na kuacha huru. Watakadama maana, na tumetangulia sisi hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira ilikuwa na sisi tumekwenda nayo, radhi za Allah zimuendee, kabla kalili, kabla ya muda mchache. Hadithi yenyewe ni hii ambayo iko hapa nyuma ikizungumzia man a'taqa raqaba a'taqa Allahu bikulli udhi minha udwan min a'dha'ihi min an-nar hatta farjahu bi farjihi, mpaka mwisho wa hadithi. Wa Abi Umamata radhiyallahu, Abi Umama huyu ni Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa ardhahu, aidha vile vile ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ana hadithi alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema. Wal hadithi inda Tirmidhi wa sahahu al-Albani, amesahihisha Sheikh al-Albani katika Sunan Tirmidhi. Hadithi inasemaje? Ayyuma mri'in muslimin, mtu yoyote Muislamu, mtu yoyote Muislamu, a'taka, ameacha, mra'an musliman, kamwacha Muislamu, kana fiqaquhu, maana fiqaqu fidauhu, kombozi lake, imekuwa ukombozi wake minan nari, na moto. Yani kwa kutoa hiki ni kama ametoa badali, kwa hiki tumekuacha wewe huru na moto. Simenielewa ndugu zangu? Alhadith ndefu, lakini tumechukua sehemu inayonasibiana na mlango. Wanususu, nususu ni dalili, aladilla, annusus aladilla, dalili si moja wala mbili, fi fadli litqi, katika ubora wa kuacha na fadhila zinazopatikana za kuacha, kathiratun jidda, ni nyingi, ni nyingi. Wa itqu rajuli, na kumwacha mwanamume, yani watumwa wa kiume na wa kike, basi ukatanguliza kumwacha mwanamume. Wa itqi rajuli, na kumwacha mwanamume, afdal, ni bora, min itqi almar'ati, kuliko kumwacha mwanamke. Zote zina fadhila, lakini mwanamume zaidi. Waangalia majukumu alionayo na ule ubudia kuwa chini, kwa sababu asili ya mwanamume yeye ndio anafanyaje, yeye kwenye nyumba ndio mkuu, wanawake wote wanakuwa chini ya nani? Ya waume. Sasa pale katika riki, katika utumwa, yeye anaumia zaidi, anaumia zaidi, wote wanaumia, lakini yeye zaidi. Alafu cha pili, na mambo mengi wamezungumza wanazuoni, wa itki rajuli afdal, na kumwacha mwanamume ni bora zaidi, min itki almar'ati, kuliko kumwacha mwanamke. Wa raqabatul aghla, na shingo iliyo ya thamani, yani thamani mwanamume mwenye nguvu, kijana. Wal anfasu, na iliyo bora zaidi hiyo shingo, inda ahliha, kwa watu wake, afdalu min ghairihi, ni bora kuliko wengine. Lakini kuna wanaume wengi, lakini kuna mmoja ambaye ndio tegemezi, huyo ni fundi wa ya kila kitu, sekta zote anapita. Huyo ndio bora zaidi katika wale. Ukimwacha yule, fadhila zake ni bora zaidi kuliko kumwacha yule mtumwa mwingine wa kawaida. Ndio maana yake alhikmatu min mashru'iyyati. Jazakallahu khair, barakallahu fiik. Tafadhali.
Niuliza kuhusu hilo kuacha huru mwanamume zaidi kuliko mwanamke. Sasa ikiwa yule mwanamke ndio akraba kwangu mimi na yule mwanamke katika akraba, lazima ingizwe vile vile rijalu qawwamuna.
Kwanza sheria inakuzuia karibu wako kumfanya utumwa. Sheria inakuzuia.
Yani unamchukua mtoto wa shangazi yako au nani, ulul arham, majuzu. Sio kama unajua hivyo kwanza. Hatukusoma hapa lakini hairuhusiwi. Mtoto wa ami yako ni mtumwa wako. Haimajuzu, haimkini. Simeelewa, lakini hairuhusiwi ile kabisa. Na kama yupo akamwache mtu, yani si hivyo, lakini simeelewa. Sasa tunakuja ni kwamba tunapokuja tu kusema mwanaume ni zaidi kuliko mwanamke kwa vigezo walivyoviangalia. Kwanza wanaume, kwanza aya yenyewe inasema ar-rijalu qawwamuna nisa, na mwanamume yeye ndio msimamizi, na msimamizi na msimamiwa hawawezi kuwa daraja hii moja. Walaisa dhakaru kal untha, Mwenyezi Mungu anabainisha, ndio maana yake. Na labda ziada kama hakuna tuendelee. Naam, Haji.
Kama hivi au wafungwa wakishindwa kulipa faini, ukamtolea faini, maana unakuwa umemkomboa.
Kama anakubalika sababu zake nyingi. Kwa mfano mathalan anakosa kosa lile alilipe, aliharibu cha mtu, alidokoa, labda ni shetani kafanya toba au ni nini, yani lile kosa ni kosa ambalo mahakama imeonelea anaweza kulipa faini, na ukiliangalia ni kosa lile, makosa madogo madogo, kuna kosa lakini ni haki ya mtu. Kwa hiyo ilikuwa anapaswa arejeshe haki ya nini ya mtu, au inategemea, au ameharibu jambo la nini, amekosea, lakini mahakama inamwacha, linaangaliwa lile jambo lilivyo, na kama limekaa basi kama kuna ruhusa kumtolea akatoka ni vizuri zaidi na ni bora zaidi, na thawabu zake ni nyingi, hata haziwezi kulinganishwa na kuacha huru nini mtumwa. Pale umefanya jambo la kheri, ama amekwenda amejifunza, ana faini yake, lakini kakaa karibu miezi mitatu minne, hakuna kumlipia, amejifunza. Na anasihiwe akitoka abadilishe, anasihiwe akirudi awe mtu mwema awe mzuri, alizima yale madini jaiz, lakini ikitoka ruhusa, la si vinginevyo. Jazakallahu khair. Swali zuri. Naam, Jumanne.
Mtu ndugu yake ni mwanamke lakini mtumwa kwa mtu mwingine. Wakati huo huo kuna mwanamke ni mtumwa
Jirani kwa nani? Bainisha.
kwa maana ya jirani yake.
Jirani yako wa kiume na ndugu yako wa kike yuko mbali, moja yuko mbali, moja jirani, moja ni nasaba, moja jirani. Endelea.
Sasa anataka kuenda kumnunua amwache huru, atanguliza wapi?
Mwanamke ulul arham, ulu nini? Kama sadaka, sadaka, zaka inaanza zaka kwa ulul arham inakuwa mara pili, ni hivyo hivyo inabakia bila kujalisha wa kiume au nini wa kike. Simeelewa eh? Katika hapa inakaa vipi? Sawa. Ama yule anayeacha huru yeye ndio anapata, ana taratibu ya wanaume ndio anakuja nini wanawake. Sawa. Ama kama ni itlaq, kwa mfano walio ni watumwa wote ni wa kiume mathalan, kuna wa kiume na wa kike wanakuhusu katika imani tu, ni Waislamu mathalan, basi anza na mwanaume. Utaanza na nini? Na mwanaume, kununua na kupunguza kwa wale watumwa inshallah. Tayeb, nadhani tumekanda vizuri. Naam. Tayeb, hapa tunazungumzia hikma ya sheria ya kuacha, hikma yake. Sheria al-itq, imewekwa sheria ya kuacha fil Islami, katika Uislamu, lighayati nabila, kwa maksudi yaliyokuwa ya juu zaidi. Kuna kitabu Aljinayati tutakisoma huku mbele, sawa? Tutakuja kuziangalia hizi kafara vizuri, si mbele sana, sawa? Kitabu Jinayati, kitabu cha makosa ambayo yanahusiana na dia na nini, vitu vingi, sawa? Mambo ya kuiba, sheria zake na kila nini, sawa? Kisha kitabu la imani wa nudhuri, hizo kafara zinaendelea. Tutakuja kusoma pia hapa katika huu mlango, walillahi alhamdu, ya yote kuonyesha dia Na kuonyesha Uislamu jinsi gani unahimiza kuondosha hili jambo. Yaani kila mtumwa kama kuna uwezekano afanyaje, awe huru kwa namna moja au nyingine. Shuria al-itqu, imewekwa sheria ya kuacha huri fil islami, katika Uislamu, lighayati nabila, ni kwa maksudi yaliyo makubwa kabisa. Wa ghaya ay malengo yaliyokuwa makubwa. Ghaya ni malengo, malengo. Alghaya maana alhadathu, alghayat alahdath. Wa hikamin, na hikma baligha, hukumu zilizoendelea mno, hukumu zilizoendelea mno. Famin dhalika, miongoni mwa hilo, annahu, mambo yalivyo, takhlisul adami, ni kumwacha mwanadamu. Takhlisul adami, kumwacha mwanadamu huru, almasumi, aliyohifadhiwa, min dharari riqi, na madhara ya utumwa. Na madhara ya nini? Ya utumwa. Asili ya mwanadamu ni ungwana. Utumwa ni shay'un tari, ni kitu kilichozuka. Utumwa ni kitu kilichofanyaje? Lakini asili ya mwanadamu ni nini? Ni muungwana. Wa milki nafsihi, na kumwacha mtumwa ni kusababisha awe na milki, anamiliki nafsi yake yeye mwenyewe, anafanya lile analoliona la kufanya. Kisha watamkinihi, na kumwezesha yule mtumwa, mina tasarruf, kufanya mambo yake, tasarrufat, mina tasarruf fi nafsi, kwenye nafsi yake, auze, anunue, alime. Hii ndio tasarruf. Sawa. Wa manafi, apate manufaa, kwa sababu mtumwa hapati manufaa. Huwa wa maluhu li sayyidihi, mtumwa yeye na mali yake ni miliki ya yule anayemiliki ambaye ni bwana. Sawa, hana chochote anachomiliki. Hasba iradatihi, vile atakavyo yeye afanye vile anavyotasarufati anazostaka yeye mwenyewe, wa ikhtiyarihi, na chaguzi zake, atakuwa anachagua yeye, anakuwa ni mukhayyar walaysa musaytar. Sawa, huwa mukhayyar, takhyir, afanye kile anachokiona yeye, kile kinachomridhisha, hata katika kula na vitu vingine, ale kile anachotaka yeye. Wa minha, na miongoni mwa hikma za kuacha huru, yarhamukallah, anna Allah azza wa jalla, hakika Allah mshindi na mtukufu, ja'alahu kafarata lilqatl, imekuwa ni kafara ya yule aliyeua. Shibhu al-amd, shibhu al-amd, aliyeua kafara yake atatoa hiyo pamoja na dia, pamoja na nini? Na dia. Walwatu, na pia yule mtu aliyemwendea ahali wake fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wal aimani, na viapo. Mtu akiapa kosa la kwanza anaambiwa kutoka kwenye kosa gharama yake tahriru raqaba, wacha huru mtu, bila kusahau dhihar. Nini dhihar? Yule aliyemwambia mke wake anti ka dhahri ummi, wewe ni sawa na mgongo wa mama yangu. Ikitokezea mtu kamwambia mke wake hivi au yamefanyia na maneno haya, ili aendelee kuwa mke wake, lazima aingie kwenye faini, na faini ya kwanza ni nini? Itqu raqaba, wacha huru. Naam, mimi nimemaliza. Subirini nyinyi sasa. Nini? Al-aimanu, viapo. Yamini ni kiapo, vikiwa vingi ni al-aiman. Na kuna mlango unakuja, kitabu an-nudhur wal aiman, kitabu cha nadhiri, mambo ya nadhiri na mambo ya viapo. Sawa eh?
Anauliza kabla
Uliza, uliza, uliza.
anauliza huyu mtumwa ili awe mtumwa, nani anayemfanya awe mtumwa?
Naam.
Na yeye hawezi kukataa.
Kabisa. Hii biashara ilishapita huko nyuma. Hii ni biashara kama kihistoria niliwaambia, ni biashara ilikuwa imeivamia dunia kabla ya kuja Uislamu. Kabla ya kuja nini? Uislamu. Watu wakashikwa, ilikuwa ni biashara. Mara nyingine zile vita walikuwa wanapigana za kikabila au za sehemu nchi na nchi, wale mateka usipojikomboa ushakuwa mtumwa. Si umeelewa? Baadaye pia biashara sasa, unashikwa kwa nguvu, unaingizwa kwenye utumwa, unasafirishwa. Kwa hiyo Ethiopia walipatikana watumwa, na si hapa tu, na sehemu zingine. Kwa nini tunasema Ethiopia? Kwa sababu kulikuwa na watu kama kina Bilali, kina Ataa. Sona, hawa ni watu gani? Wanatoka Ethiopia. Hawa walikwenda wakauzwa katika nchi bara huko na katika bara la Arabu. Kwa ni biashara ya nchi zilishirikiana, ilipita upepo, lakini kabla ya kuja Uislamu. Kwa nini tunasema kabla ya kuja Uislamu? Mtu anaweza kusema hawa wanajitetea. Hapana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amepewa utume, walifahamiana vipi na Bilali? Walifahamiana vipi na Bilali? Hawakufahamiana na Bilali, ila Bilali alikuwa kwa Umayya ibn Khalaf na anamwadhibu. Aliposikia habari ya Mtume akaamini, akawa Muislamu. Alikuwa ajua Uislamu. Alipoamini, baada ya kuamini yeye, adhabu ikazidi. Si yeye tu na wengine wengi, Ammar ibn nani, mzee Yasir, Ammar ibn Yasir, nani Sumaya, wote walisilimu wakiwa utumwani. Waliposilimu baada ya kugundulika wameingia katika Uislamu, ndio mateso yakaanza ya hali ya juu. Kwa hiyo wakawa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, wale wenye uwezo wanafanyaje? Wanawanunua na kuwaacha huru ili wawe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa historia ya kuandika Uislamu ulileta utumwa si sahihi kabisa, haina usahihi, si sahihi. Kama mnaelewa, sio sahihi kabisa. Tena Uislamu wakati unaingia, nadhani hata ile biashara ya utumwa ilikuwa isharudi chini kidogo, haikuwa na kasi kubwa kama ilivyokuwa nyuma, ukiangalia kihistoria. Si umeelewa? Kwa sababu kila tunapoangalia, ukisoma sira ya Mtume, hii biashara unaikuta ilifanyika nyuma zaidi. Kwa walikuta tayari wakati Mtume nuru ya Uislamu inaangazia Maka, hii biashara ilianza kuwa down, imeshuka chini, imeshuka chini kabisa katika nchi mbalimbali. Umenielewa bwana? Na hasa ulipokuja sasa Uislamu unasisitiza watu kuacha huru, ndio ikatokomea. Umeelewa? Kwa mtu yeyote atakayeanzisha kusema Uislamu ulishiriki katika biashara ya utumwa, hajui historia. Hajui nini? Hajui historia. Na arudi kwenye historia vizuri. Na je, masoko makubwa ya utumwa yalikuwepo Uarabuni nchi gani? Katika Maka na Madina, wapi lilikuwepo? Katika nyinyi mmesoma vitabu vyote vya tarehe, viko vilikuwepo. Masoko yake yalikuwa nchi za zinajulikana, nchi zinazo walikokuwa wanakopelekwa. Wanafahamika na mashuleni wamesomeshwa watu, wanajua ni nini. Kwa tuwe waadilifu jamani. Tuwe nini? Tuwe waadilifu katika kuyazungumza masuala ya tarikhi. Ngoja kwanza, ngoja nimwachie kidogo.
Kidogo hapo mimi nimepata changamoto kuna sehemu ambayo bado sijaelewa vizuri.
Naam. Asante, barakallahu fik.
Yaani pointi yangu inakuja kwenye swala zima la mtumwa. Huyu mtumwa ambaye tumesoma hapa kilugha na kisheria, ni yule mtumwa ambaye anaweza kumlisi bwana wake. Pia mlisi huyu mtumwa anarithiwa. Sasa kuna swali akhi hapa aliuliza kuhusu hawa, tuseme mathalan hapa Butimba, waliomo hapa Butimba, hawa ni wafungwa au ni watumwa wanaingia katika sheria zetu? Maana hawa ambao wapo Butimba zile sifa za watumwa za mtumwa ambao tunasoma hapa wanazikosa. Kwa mfano kurithiwa na kumrithi bwana wake hawana. Sasa hawa tunauliza kisheria wanaingia katika hii hukumu?
Hawaingii. Hawa ni watu wako huru, Pale wamefanya makosa, wanakaa kwa muda, baadaye watafanyaje? Wanaondoka. Ile ni sehemu ya yeye apite kutokana na lile alilofanya. Katika Uislamu kuna ngazi zake, ushafahamu. Kwa mfano kosa hili kama tutakapokuja huu mlango ambao utakuwa mlango wa unaohusiana na mambo ya dia, kwamba kosa fulani faini yake ni fulani, kosa fulani faini yake ni fulani. Ukiiba, ukidhihirika umeiba kitu chenye thamani na umedhihirika na mashahidi wamekuja, ni kukatwa nini mkono katika nchi za nini za Kiislamu. Hao wamefanya makosa mbalimbali. Sasa alipokwenda pale, huyu ni huru, ana uhuru wake na kuna uhuru wao huko kule na kila kitu, lakini yeye anatakikana atumikie ile adhabu. Ndizo kanuni zinazosema. Sasa katika kanuni zile, ikitokezea mtu amesema, kwa mfano wao wamesema hawa wanastahiki kulipa faini mathalan, wewe ukienda ukamkomboa, sio kwamba watarithiana, hakuna mirathi. Yule unapomtoa pale, wewe umefanya jambo la kheri, akitoka anarudi kwenye mji wake na watoto wake na mali yake na kila kitu anamiliki, na hana maamuzi mtu mwingine na yeye isipokuwa yake yeye. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye yuko jela, yule ni mahabus au ni mfungwa. Kifungo chake kinapoisha, kama hakupata faini mathalan, ilikuwa lazima afungwe au faini pamoja na kufungwa, kikiisha anarudi katika hali yake ya kawaida. Umeelewa? Kwa yule haingii kwenye utumwa. Ndio maana hata akiwa kule ndani ataswali, atafanya hivi na kazi zile kazi zilizopangwa atafanya, akimaliza ataketi pale. Ndio maana yake. Watu wake wakienda kumuona watamuona, ukimpelekea sabuni anachukua na nini na vitu hivi, ukipelekea zawadi ana uhuru, una fursa ya wewe kukaa naye, ukaachiwa, ukazungumza naye. Yule sio mtumwa, yule ni saa, yani yule ni mtu aliyefungwa, ni mfungwa. Kama amehukumiwa ni mfungwa, kama hajahukumiwa ni nani? Mahabusi. Tumeelewana? Hili ndio swali la msingi. Jazakallah khair.
Alipata mtoto, lakini yule mtoto hakumiliki kimaisha, ni hali yake ilikuwa ni ngumu. Kuna bwana si katika akaraba zake, aliamua yule mtoto kumpa kama kumtupa, sababu ikashindwa kumlea.
Akafanyaje?
Alimpa, maanake mtu ulipokaa na maana umempa yeye mgei
Lakini anajua kabisa mtoto wangu yuko kwa fulani na fulani anajua huyu ni mtoto fulani.
wao huyo yeye yule mtu hawajuani kinasaba, yani mtu alikaa kwa muda, lakini si mtu wa kwake. Akamchukua mtoto, mimi amenishinda na nyumbani wameniacha, hawanitaki kwa kosa alikuwa amelifanya kwa huyo mtoto. Akamwacha yule mtoto akaenda naye yule bwana, sijui tena huruma zake. Sasa ya kuuliza, je, yule atakuingia kuwa ni miongoni mwa mtumwa au itakuwaje? Maana amemiliki kila kitu yule na hakuwekana mikataba katika kuondoka kwake.
Ahibatu fillahi, hawezi kuwa mtumwa. Yule ni mtu hur, yule aliyeshindwa na maisha akamuomba mtu, bwana we mshike, mimi niendelee na maisha yangu. Huyu pamoja na kuwa tunasema nafuu zaidi kuliko yule ambaye anakuwa katili, anafika mahala maisha yamemshinda, anakwenda kufanyaje? Anakwenda kutupa. Wako watu wana shida ya kulea, ndugu zangu, anapata mtoto hapa alee, hasa Mwenyezi Mungu akamsaidia huku mbele, au ikawa sababu ya yeye janna yake na pepo yake kupitia huyu. Kwa hiyo bwana yule sio mtumwa, yule ni mtu huru, na siku akitaka akifika kuoa wamuozeshe, na kama ni binti wakitaka kuolewa aolewe mule mule ndani, lakini kwa mahari yake, bila kuangalia fadhila walizomfanyia. Isije mahala sasa anaozeshwa pale ndani kwa fadhila alizo nini alizofanyisha. La, simeelewa bwana. Lakini yule ni mtu huru, ni mtu nini huru, hata kama alikuwa ni wa nje ya ndoa, kwamba binti baada ya kupata mtoto wakamsusa kwao, wakamwambia wewe huna nafasi, nenda kujitegemee. Akayangalia maisha akashindwa, akaenda akamuomba mtu, akamweleza ukweli wa mambo, mimi siwezi, au tuandikiane kabisa, utamlea huyu mtoto au utakaa naye wewe, sawa, la basi. Ikitokezea hivyo, ndugu zangu, ni bora kumnusuru yule mtoto, kwa sababu huyu asije akaingiliwa na shetani. Unakuta mwingine anaweza kuingia kwenye gari akampa mtu amshikie mtoto, akashuka ndo moja kwa moja. Kwa nini iwe hivyo? Si ungwana kabisa. Imeshindikana, basi wewe waombe ndugu zako hata moja kusaidia kulea, au jirani au nani, mtu yote muungwana. Lakini kwa nini pia unakwenda huko mbali? Muamini Mwenyezi Mungu. Allah ndio Razak, ndiye anayeruzuku. Kile utakachokula wewe na yeye atakula. Toka ukahangaike.
Atafute asbabu, hata kama ingekuwa ni ya kulima, wewe toka, Allah atamruzuku yule. Na hii ni shida ya muda mfupi, simeelewa. Lakini kwa mtu aliye kiumbeo chake, lakini imeshindikana kabisa, asije kutupa mtoto, kwa sababu madhambi yake ni makubwa kuliko ile mbele ya Allah, kwa sababu kutupa ni kuua, na kuua mbele ya Allah si jambo la mchezo, simeelewa. Ama kaenda akamwambia bwana, mimi wewe bwana, mwanangu ni huyu, mlee, mimi sina uwezo, mimi niache nikatafute zangu, weka naye basi. Kama kutakuwa na vielelezo amlee, lakini hawezi kuwa mtumwa, yule ni mtu huru. Ndo nukta ya msingi Muhammad.
Nimesema katika Uislamu kuna watumwa na kuna mateka wa vita. Sasa mateka imefika hapo
Usara wale mateka, wale mateka katika vita wakati huo ndio hao hao wanarudi wanakuwa watu gani? Watumwa. Lakini usara
wanajikomboa.
wanajikomboa. Hao ni wanapatikana kwamba bwana ima kubadilishana au kufanyaje au kujikomboa warudi. Lakini wale watakaokaidi ndio mtakuwa wanabakia huko huko, ndio kama hizo hizo zilivyokuwa. Wao watabakia, wataingia utumwani kwa sababu wanamilikiwa na hawana cha kufanya wao, wako katika mikono ya nini? Ya milki. Umenielewa eh? Kwa hiyo ndio hao hao bwana. Jazakallahu khair. Tayeb.
Nilikuwa nataka tu min babi faida
Naam.
uliposema hili jambo limetokea kabla ya Uislamu. Kuna watu watachukua kwamba kabla ya Uislamu, lakini tayari wakati huo tunafahamu kuwa Uislamu kutoka kwa Adamu. Sasa hapa Uislamu kabla ya Adamu, Adamu alikuwa Muislamu, alafu hapo tunaambiwa limeanza kabla ya Uislamu.
Almuhim, uko sawa, uko sawa, lakini tunamaanisha kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamaanisha hivyo. Na hasa gogoro liko hapa. Huko nyuma nafikiri kuna gogoro, huko nyuma hakuna gogoro. Gogoro liko baada ya kuja nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ushafahamu? Na imewahi kusikika katika baadhi ya vinywa vya watu wakizungumzia masala, ila tunawaambia hapana, si sahihi, si sahihi. Uislamu haushiriki jambo hili, na ikitokezea ni kwa haki, ikitokezea ni nini? Kwa haki, lakini si dhulma. Naam. Hai, mnaniruhusu niende mbele kidogo, ingawa muda hauniruhusu, lakini tutaenda. Tunaweza tukasoma leo alafu tukatafsiri kesho, sawa, kupunguza ile. Sasa tutaanza mlango mwingine, almas'alatu thaniyatu, arkanu litq, nguzo za kuacha, wa shurutuhu, na sharti zake, wa sighatuhu, wa alfadhu sigha, na alfadhi matamshi yani yanayotoka ili kujulisha ameacha, kama vile unapoacha mke kuna matamko sawa. Tayib, arkanu litqi, nguzo za kuacha, arkanuhu thalatha, nguzo zake ziko tatu. Kuna almu'tiq, almu'taqu, asigha au alfadh. Bas, naangalia almu'tiq maftuhu maksuru ma qabla al-akhir, yani ismu fa'il, mfanyaji. Almu'taqu kuna fatha kabla herufi ya mwisho, ismu maf'ul, mwachwa, aliyefanyiwa kitendo cha kufanyaje, cha kuachwa. Tunaanza na alif. Almu'tiqu yani rajulu alladhi a'taqa, wa huwa aliyeacha, wa huwa shakhsun, ni mtu alladhi ambaye waqa'a minhu al-itqu, ambaye imetuka kwake kuacha, bighairihi, kumwacha mwingine. Kumwacha nani? Mwingine. Huyo ndo nani? Yarhamukallah. Almu'taq wa huwa shakhs, ni mtu alladhi utiqa, aliyeachwa. Utiqa mabniyu lilmajhul, utiqa huwa aliyeachwa yeye, au waka alayhi alitqu, au kuacha kumetuka kwa kuachwa kumetuka kwake, ameachwa. Asigha wa hiya alfadhu allati yaqa'u biha alitq, ambayo yanakuja kuleta nini?
Mtu kuachwa huru. Na alfadhi sighatu wa alfadhuhu itakuja namba 3, Sa itakuja namba 3. Kinachokuja baada ya hapa ni sharti, na inshallah biidhnillah hizi tutakwenda nazo kesho majaliwa. Kwa leo tutaishia hapa. Niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam walhamdulillah wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.